Ile maneno imeendelea pale kwa Butere Girls, in my opinion ni mambo rahisi na ni mambo ngumu pia. Ni rahisi kwa sababu kwa maono yangu wale wanafunzi wangekubaliwa tu wafanye ile play yao bila kushurutishwa ama kusumbuliwa na mtu yoyote. Lakini ya pili pia ni kwamba pengine polisi, mimi kwa maoni yangu, walienda overboard, walifanya zaidi ya vile inatakikana. Nafikiri wangeleta amani, na ningependa kuomba polisi wetu wa Kenya, anytime where there is a disagreement, can we learn to bring order without necessarily using tear gas? I think tear gas is not healthy even for wananchi wa kawaida. Na tear gas should be used saa ile imekuwa mwisho kabisa, ambaye maybe a rowdy crowd na watu wale ambao pengine they are not controlled. Lakini hii tabia ya polisi wetu, wakati wowote tu watu wakikuwa wengi wanarusha tear gas katikati ya wananchi, hiyo maneno inafaa iwachwe kabisa. Mimi sioni kama hiyo ni jambo mzuri because unajua tear gas pia iko na madhara ya afya. Ukiangalia wale wamekunywa tear gas mara mingi wanaumia hata kiafya. So we need to have a conversation as a country and better training for our police officers so that this thing of releasing tear gas anytime there is a gathering of people that are disagreeing becomes a thing of the past. Lazima pia tuwe nchi ambayo inafuata sheria. Sheria ya maneno ya mashule inasemekana ni mwalimu peke yake anafaa kukutana na wananchi na kuwafundisha. Wewe huwezi kuamka huko na utoke kwako nyumbani haujulikani umefanya nini na unajilazimisha kuingia kwa shule ati unataka kufundisha wanafunzi. Especially mwanasiasa kama mimi na Malala. Siwezi kuchukua naitwa nini? Siwezi kutoka kwangu na niingie kwa shule yoyote nianze kufundisha tu watoto wa taifa letu. Nafikiri we must also protect our education institutions from interference, especially by political actors. Mimi vile najua Malala ni mwanasiasa kama mimi, na mimi najua masomo yake, yeye sio mwalimu. Kwa hivyo sijui ile maneno alikuwa ameenda kufanya pale ndani ya shule ilikuwa kazi gani? Na sana sana hii ni shule ya wasichana, tena wasichana watoto wadogo. Kwa hivyo tafadhali tukubalie shule zetu pia ziheshimiwe. Nafikiri mimi ningependa kuomba Ministry of Education, mimi nasikia wale watoto walipewa nafasi lakini hawakuperform. Kama bado kuna chance wale wasichana wapewe nafasi wa perform ile play yao. Kama jana pengine walikuwa wamekasirika, wamesikia vibaya, trainer wao alikuwa ameshikwa, they should be granted another opportunity. They perform the play, they compete against other people. If they make it to the next level, well and good. Ikiishia hapo pia watakuwa wamejaribu kama wengine, kwa sababu we want a country that is nurtured on democracy and the freedom of speech where people can express themselves without fear of any repercussion. The last thing ni wale wanaitwa political scavengers, ambaye kitu yoyote ikitokea kwa Kenya wanataka tu kuwa kulaumu rais. Nimemwona wale ule sijui kina Eugene Wamalwa, Kalonzo, Wamunyoro. Sasa rais anaendesha nchi yako kule State House, maneno inatokea Nakuru, unataka kuuliza yeye. Very soon hata mtu atakuwa kwa nyumba yake, bibi yake akipata mimba anataka kulaumu mpaka rais. Hiyo ujinga akina Kalonzo watu waachie kabisa. Haiwezi kuwa ati kitu yoyote ikitokea kwa Kenya, hey, William Ruto. Those are political scavengers who don't have an agenda. That is why everything that happens in a country, even if you are the president of a country, sio wewe uko in charge ya everything. Kwanza, polisi under our constitution, police have independence. Wao wanafanya mambo yao peke yake. Read Article 249